Naam, karibu tena katika sehemu ya pili na ya mwisho, kipindi kikiwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa na mdahalo mpevu kuhusiana na masuala yenye utata katika lugha ya Kiswahili. Sasa Bwana Nyongesa, huku umezungumza kuhusiana na utata huu katika uainishaji wa ngeli, naomba utoe maoni yako alafu tuingie kwenye swala jingine.
Naam baba. Ongele. Asante. Mwanzo katika msingi ngeli, wakati unapoainisha kuna miundo kadhaa ya kuainisha ngeli au mbinu kadhaa za kuainisha ngeli. Kuna mbinu ambayo wanatumia kimofolojia, ya kwamba wanatumia maumbo ambayo ilikuwa inatumika kitambo, lakini wakaja wakatumia sasa kisintaksia ya kwamba tunaainisha kutumia sentensi. Kwa mfano unatunga sentensi katika umoja na katika wingi. Kwa hivyo unapotoa katika umoja na unaainisha kwamba viambishi vyake, kwa mfano mtu amekuja, hiyo a kiambishi katika wingi watu wamekuja, inamaanisha kwamba ngeli itakuwa awa. Kwa hivyo huo msingi tukiichukua na tuje na tuanze kutumia katika masuala haya ya utata, ya kwamba tuje katika jamii yetu. Mwanzo tukizungumzia kwamba jamii ya Kiafrika, kwa maana Kiswahili ni lugha yetu ya Afrika. Tukizungumzia masuala ambayo yako kwenye jamii yana mwalimu alivyosema, lugha ni ya jamii. Kwa hivyo siwezi kuja nikabuni kitu ambacho jamii haikijui. Kwa maana jamii yetu kama Waafrika tunajua kwamba labda mwanamke anaoleka, mwanamume anaoa mwanamke. Waingereza utapata wanasema Okello ama Jane weds Okello. Kwa hivyo inamaanisha mwanamke, lakini ukija katika Uafrika ni mwanaume anaoa. Katika mzizi ule ule unakuja kwenye ngeli ya maiti kwa mfano, uje upate kwamba Waafrika sisi tunampa heshima maiti, ya kwamba anapoaga hatuanzi kumpa ya kwamba sasa ameaga tuseme maiti ime, unaona, labda tutumie kimba ambacho ni kisawe, tutatumia ime. Kwa hivyo vizuri sana.
Na kamusi hii imefafanua vizuri kuhusiana na ngeli hiyo ya maiti, kamusi teule toleo la pili imefafanua kwa kina.
Naam, teule la pili. Nashukuru sana kwa maana ukija kwenye Uafrika sisi tunajua kwamba maiti, unaona zile tamasha ambazo zinakuwa wakati mtu ameaga, tamasha zinakuwa hizo hela watu wanachanga, unaona kwamba atachukua labda muda wa miezi kadhaa kwenye mochari, unaona anapokuja pale kuna heshima za mwisho ambazo tunampa.
Naam.
Kwa hivyo tukianza kutumia hiyo ngeli ya hizi, unaona tunamdunisha. Kwa hivyo kutokana na ule msimamo wa sisi wa Afrika tunakuja sasa tukiainisha ya kwamba maiti amekufa au maiti amepatikana mahali, unaona maiti ya mtu fulani, kisha katika wingi tuje tuseme maiti wame, kwa hivyo inabaki hawa. Tuje kwenye utata mwingine ya kwamba labda mbingu, ukiangalia haswa kwenye, unajua swala hili mbingu ni masuala ya sayari na masuala ya labda kinajimu, ya kwamba mbingu unapoangalia haswa msingi wake inamaanisha kuna mbingu nyingi. Kuna mbingu ya kwanza, kuna mahali hata kwenye Biblia, kwenye Quran mbingu kuna wanasema kwamba mbingu ya kwanza ikaondoka, ya pili ikaja Yerusalemu mpya, labda wale wanaojua wale wa Kristo ikaja duniani.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni mbingu nyingine ikashuka.
Na naamini kwamba hutatuomba sadaka kwa sababu sisi hatuna sadaka.
Nimeona kikapu mahali naweza itisha.
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia mbingu ule msingi wake inamaanisha kwamba kuna wingi. Kwa hivyo mbingu ime na wingi wake mbingu zime. Kwa hivyo kuna mbingu nyingi. Kwa hivyo ni hizi. Kwa hivyo anga, wakati tunaangalia anga tuko kwenye dunia, sio?
Je, anga
Anga tunayoangalia ni mahali pamoja pale duniani. Unaona? Kwa hivyo tuwezi angalia kwamba kuna anga nyingine labda, kwa sababu anga inatumika kwenye dunia. Tukienda kwenye labda mwalimu, tukienda kwenye mwezi tutatumia pia hiyo kuwa anga? Hapana. Lakini duniani, kwa maana tuko kwenye dunia tunatazama juu, tutaona anga ni ile moja.
moja.
Naam.
Na kuna wale wanaosema anga la, kwa mfano wakati wa sherehe za kitaifa huwa wanawasikia wale washereheshaji wakisema anga letu liko salama, wanajeshi vikosi vya usalama vimeshika doria angani, kwamba anga letu liko salama.
Naam. Naam. Ndio masuala ambayo, naam.
Naam.
Ndio masuala ambayo tunajaribu kusema kwamba kabla swala, unajua wale wanahabari ama wale wanaotumia masuala haya, tukiketi sisi ya kwamba tumekubaliana swala hili tunavyojadili, Tumekubaliana ni hivi, basi tuwe na msimamo hivi kwamba tuwe na msimamo. Unajua, nchi isipokuwa na kitu ambacho kinatuelekeza ambacho ni katiba, hatuwezi kubaliana. Kila mtu atafanya mambo yake kivyake. Kwa hivyo unapata vitabu vinapoandikwa labda ni msimamo wa mtu. Ndio maana tunaelekeza wanafunzi, utapata kwamba walimu tutakuwa na shida ya kwamba unapoambia mwalimu nenda ukasome vitabu, inabidi umwambie ni vitabu vipi vya kusoma, kwa maana mtu ametoa hoja yake kuhusu ngeli fulani na ameandika kivyake bila kuzingatia wengine, na unapomwambia anaanza kutoa sababu ya kwamba nilitumia hii kwa sababu ya hii, lakini tumekubaliana nini mama? Kwa hivyo mjadala uwepo, lakini tukubaliane ya kwamba msingi hivi sasa uwe maiti ni awa, msingi hivi sasa jua liwe li li, unaona ngeli ya li. Kwa hivyo tukitumia msimamo huo hatutapotosha wanafunzi.
Naam.
Naam.
Bwana Ngome, hatuwezi kuwafungia waandishi wote katika chumba kimoja, mkubaliana alafu tuwafungulie.
Naam. Nafikiri kwamba sidhani kwamba ni jambo ambalo haliwezekani kwamba waandishi wakaketi pamoja na wasio waandishi peke yao, pamoja na wahariri, maana pia wahariri jicho lao linakuwa pale wakati wanajaribu wanakuta kwamba ndio sana sana wasawazishaji wa miswada, kwamba wajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho tumeandika sisi tukiwa waandishi, kwamba wakati mwingi unakuta kwamba kwa mfano maneno hayo ni kwamba ni kama kile tulichosema hapa tunasahau.
Walimu na wale. Naam.
Tuchukue kwa mfano neno hilo maiti. Uchukue neno maiti, mtu aliaga dunia. Kwanza anakwambia ni mtu aliyeaga dunia. Hayo ndio maelezo kwenye kamusi. Kisha mtu akwambie ni ngeli ya ez.
Easy.
Haya, mtu huyo huyo katika kamusi hiyo akuandikie neno marehemu, akwambie ni ngeli ya awa, mtu yule yule aliaga dunia. Haya, pia pawe na neno hayati, ngeli ya awa, pawe neno mfu, akwambie ni ngeli ya awa.
Au mwenda zake.
Kwa nini ama mwenda zake?
Naam.
Kwa nini huyu mtu asikwambie basi maneno yote hapo katika ngeli ya easy?
Naam.
Kuna kupotea kwingi zaidi katika kamusi
Naam. Alafu sokoni anaenda kununua samaki asiye na uhai na anasema nifungie samaki huyu.
na uhai. Unajua, katika kwa mfano tuseme kwa mfano katika uainishaji wa ngeli tumesema ni maneno yenye sifa ambazo zina za aina fulani.
Naam.
Kwa mfano mimi nikiulizwa tuseme kwa mfano kama ni ngeli ya awa, siwezi kusema kwamba ati nomino katika ngeli ya awa ni vitu vilivyo na uhai. Kwa mfano mimi mwenyewe naweza kueleza kwamba kuna wakati niandika kwa mfano insha, nikaandika kuhusu mwanasesere, nikalitumia katika ngeli ya awa, na nilikuwa na sababu maalum kwamba hata tunapozungumzia kuhusu mwanasesere limetokana neno mwana ambaye ni kiumbe hai, na yule ni mtoto wa badia ambapo anatumika na mtoto mdogo kuchezea, na anafaa ajue kumtunza kama mwanadamu ili atakapokuwa ajue umuhimu wa kuwatunza binadamu na kuona thamani yao.
Naam. Naam, ni kweli. Naam.
Kwa hivyo si kusema kwamba ati lazima tuseme kwamba ati ni vitu vilivyo na uhai peke yake ndio maana yule mtu akasema kwamba kama maiti ameaga dunia basi ni ngeli ya easy.
Ni kweli.
La, kuna ni sifa za uhai zimetokana na dhana ya kiuhai, lakini tusichukulie kwamba ni kwamba kitu lazima kiwe na uhai. Na ndio maana kwamba maiti hana uhai, marehemu hana uhai, hayati tunasema hayati alikuwa mtu mzuri, hatusemi hayati ilikuwa mtu mzuri. Kwa hivyo tunafanya makosa makubwa tunapojaribu kupotosha umma. Nasema kwamba huko ni kupotosha kabisa tunapojaribu. Lakini kile ninachoweza kusema kwamba Bwana Okello hapa katika masuala ya uandishi ni kwamba mwandishi fulani akawa amefanya kosa fulani, hatutaki kukubali kwamba hili ni kosa. Mimi nikiwa mwandishi, kama kosa lipo, si tufanye uhariri, jambo dogo sana.
Naam.
Nani asiyekosea? Ni Mungu tu. Kwa hivyo kama ni kosa limetokea katika kamusi ama katika vitabu vyetu, tunapoandika vitabu tuseme kwamba ikimetokea hivi. Hata chakula kikizidi chumvi, tunasema ngoja tutafute nini, njia mbadala ya kuhakikisha kwamba chakula kitafanya nini, kitalika.
Kitalika, naam.
Tuache masuala ya kutetea masuala ambayo ni nini, ni makosa, tunapojua yamefanya nini, yametokea.
Ni kwa kosa. Kule kujipiga kifua ya kwamba ni mimi nimeandika, kwa hivyo ni sahihi.
Kifua kwamba ya masuala haya lazima yabaki hivi. Tena kuna ule woga, nani aliandika kamusi yenyewe? Tuseme kwa mfano kama ni Bwana Wangome na anaheshimiwa na Bwana Okello ni rafiki yake wa karibu sana, anaogopa kwamba Wangome anasema kuhusu ngeli hiyo kwa sababu anataka kunipiga. Huyu jamaa hajai kunipenda. Tusichukulie masuala ya Kiswahili ama lugha kama siasa ama mambo ya uadui.
Kiswahili, naam.
Lugha Si mali ya Wangome, ni mali ya jamii na inatumika na jamii.
Naam.
Kwa hivyo ikubaliwe katika jamii, itakubalika vipi katika jamii katika matumizi yake?
Jamii. Naam.
Hivyo ndivyo ninaweza kusema, na tuendelee kufanya uhariri katika kamusi.
Mm.
Huo ndio ushauri wangu kwa waandishi na pia mashirika ya uchapishaji kwamba tujaribu kuhariri na kuleta waandishi pamoja na kujadili, tuwe na angalau tuanze kuafikiana, tuwe na msimamo wa aina moja kuhusu masuala mbalimbali, na tujiulize ni kwa sababu gani, lakini tusiwe na msimamo kwamba tusije watu ambao hawawezi kukubali kufanya nini, kubadilika, kwamba kuna yale mambo ambao mimi nilikuwa siamini kabisa katika miaka ya zamani, lakini sasa hivi naweza kukubaliana nao.
Mm. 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 Mm.
Mwanzoni tuseme kwa mfano wa tuseme wazungu walipokuja walikuja na vitu kama magari, hatukuwa tunatumia punda katika usafiri na ngamia, na yule pengine Mwafrika akaogopa sana kuingia kwenye lile nini gari.
Mm. Mm. Ile gari,
Naam.
Kwa hivyo mabadiliko pia yatakuwepo kwa baadhi ya maneno, lakini si mengine kwamba yanaonekana kwamba haya ni ya uwazi zaidi, tunapotoka bila kujua.
naam. Mm. Mm.
Na nikiongezea kwamba katika sasa uainishaji, labda pengine tunaweza kwenda katika swala jingine ulivyosema, ni kwamba kuna maneno mengine ambayo hakuna siku tutatumia katika hali ya wingi, na ndipo wataalamu wanahitajika waweke vichwa vyao pamoja.
Mm. Mm.
Kwa mfano, ninaelewa mimi ninaposoma kamusi na kuona misimamo ya waandishi, ninaelewa ni kwa sababu gani. Tuchukulie kwa mfano neno chai, chumvi, hewa, mvua.
Mm.
Ni nadra sana usikie mtu akisema tuseme chai hizi ni za nani?
Naam.
Atauliza chai hii ni ya nani?
Ya nani?
Naam.
Lakini utakapoangalia kwa undani zaidi, ikiwa neno hilo utaliweka katika ngeli ya i peke yake, litagongana na neno kama vile miraa na miwani, kwa sababu neno hilo sifa yake.
Mhm.
Kwa mfano ukienda katika vivumishi na vipengele vingine vya kisarufi, utakwamba kwa neno limefanya nini, limekataa, ule mwingiliano umekataa.
Mm.
Labda tuseme kwamba tuache kutahini kama ni wanafunzi tu, tuache kutahini ngeli kabisa.
Sijui ikiwa una la ziada kabla niingie kwenye swala jingine, naona muda unakwenda kwa kasi.
Naam, nilikuwa naomba kuingia kwenye swala la labda kinyume.
Naam. Naam.
Wakati ambapo kuna wakati tulikuwa tunajadiliana mahali ya kwamba kinyume wametoa kinyume, kwa maana katika shule za upili watakwambia kuna kinyume wanatoa katika kitenzi pekee.
Naam.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna masuala kama baba katika nomino, baba, utapata kwamba kuna ile jinsia nyingine ambayo inaweza toa kinyume chake, kwamba baba, mama, kwamba mvulana, msichana. Kwa hivyo masuala kama yale ambayo yameibuka pia yanaleta utata hivi kwamba wakati tunatumia kinyume, mbona tusitumie pia nini nomino fulani ambazo zina uwili. Unaona kwamba mtoto, unaweza ona kwamba kuna mzee, mtoto ni mdogo, alafu kuna mzee juu chini, na si kitenzi, unaona. Kwa hivyo masuala mengine ni ya kuangalia sisi wenyewe tutumie, mwalimu alikuwa ananiambia ni akili ya kuzaliwa, ya kwamba kuna masuala ambayo si lazima tutumie kile kigezo ya kwamba ni vitenzi pekee vitatumika katika kinyume. Kwa maana wametahini haya masuala, wametahini kinyume cha mzee ni nini, unaona. Kwa hivyo masuala kama haya pia yafaa tuyaweke paruanja hivi kwamba si tu msingi kwamba ni kitenzi kitapata kinyume chake, lakini kuna masuala ambayo yana uwili yanaweza elezeana kwamba kuna kinyume cha jambo hili. Kwa hivyo unapoingia hivyo tena utapata mtu akuja akwambia sasa basi kinyume cha Mungu ni shetani. Hamna. Kwa maana huwezi pata uwili katika swala hili.
Acha tumsikie Bwana Ngome na Shira kwamba tumesalia na sekunde.
Naam.
Bwana Ngome utasema ni anauliza kwamba kuna utata kuhusiana na utahini ama swala la vinyume, kwamba katika shule za upili silabasi inasema kwamba vitenzi pekee ndivyo vinavyofaa kutolewa kinyume na si nomino.
Naam.
Kwa mfano mama alianika nguo, itasalia kwamba mama alianua nguo, lakini ni tofauti nadhani katika shule za msingi. Sijui utasema nini kwa kifupi.
Na swala hilo mimi nimelishuhudia, lakini nafikiri ni swala kama nilivyosema hapo awali, ni swala ambalo linafaa utahini ama wataalamu wanakubaliana kabisa. Kwa mfano naweza kusema kwamba kuna tofauti kubwa sana katika tuseme taasisi ya kukuza mitaala na taasisi ya inakuza mitihani nini, KNEC katika utahini wake, kwamba unakuta kwamba baadhi ya mambo, kwa sababu kuna swala alivyosema kwamba kuna kule tuseme kwa mfano kutoa neno fulani likatumika likazidi kiwango cha wanafunzi.
Naam. Elimu. Naam. Naam. Mm.
Kwa hivyo ikiwa wanafunzi wa darasa la kwanza, la pili, la tatu wameanza kuambiwa baba, mama,
Naam.
Mm.
kaka, dada,
Naam.
Mm.
wakifika kule tena wanaambiwa, ni kumaanisha kwamba mfumo wetu wa elimu
Hakuna.
Naam. Ni kubahatisha bahatisha.
unaonekana kwamba umejaa kasoro.
Naam.
Ni kubahatisha, tunabahatisha. Naam.
Naam.
Sasa nashukuru sana, naashiriwa kwamba joho la muda limetupwaya.
Naam.
Kwa hivyo nawashukuru sana, nawapigia dua ya magufira kwake Manani papo majaliwa, tutawanda hewani tena siku nyingine.
Naam. Naam. Naam.
Bwana Nyongesa na Bwana Ngome nawatakia kila la heri.
Naam.
Asante.
Nashukuru.
Naam. Mtazamaji, kipindi kimekuwa Mawimbi ya Lugha, tukiwa tumezamia mdahalo mpevu kuhusiana na utata katika lugha, tukiwa na Bwana Peter Nyongesa, mwalimu katika Heights Academy, na Bwana Francis Wangome.
Naam.
Nimekanyaga chechele kuhusiana na shule yako Focus Academy.
Focus Academy. Naam.
Hadi siku nyingine, papo kudra majazi na majaliwa yake mterehemezi. Ikiwa ungependa kutagusana nasi au kuwasiliana nasi, unaweza kufanya hivyo kwa kutumia ukurasa wa Facebook ambao ni KUTV Mawimbi ya Lugha, na kwenye Twitter na kaka Okello Kevin. Hadi siku nyingine, papo kudra majazi na majaliwa yake mterehemezi, na kutakia heri isiyokuwa na shari, na salia kuwa kaka Okello Kevin.